Kwa kaumu nasimama, niyaseme ya moyoni, ajenda nitazisema, papa hapa sikieni, wasichana kwa hekima, siwatenge nasemani.
Ndio baadhi ya jumbe ambazo ziliwasilishwa na wageni waalikwa katika hafla hii ya kukata na shoka. Ujumbe maalum ukielekezwa kwa mtoto msichana.
900 million are adolescent girls. These girls and young women possess huge untapped potential. When educated, healthy, and equipped with the right skills and opportunities, they hold the key to unlocking many of the world's most pressing problems.
Changamoto za ukosefu wa masomo, lishe bora na usalama kwa mtoto msichana zikiangaziwa pakubwa, huku serikali ikiahidi kujitolea.
This is a chance for us to offer our girls opportunities and choices which will assist them to enter adulthood with confidence. Every girl is important, and we must support them to achieve their dream.
Na sherehe iliponoga, sherehe haingefika tamati kabla ya wapiga mbiu wa mpango wa Inua Dada kutuzwa. Huko Mount Elgon hawakuachwa nyuma. Sherehe hizi zikiadhimishwa katika shule ya msingi ya Kapsakuona karibu na shule ya msingi ya Chepkurkura, ambapo zaidi ya wasichana 15 wa shule walipachikwa mimba. Eneo hili la Mount Elgon likiingia katika historia ya mtoto msichana kudhulumiwa na haki zake kuponzwa.
Take the opportunity today to include our girl that we have forgotten for so long in the fight for gender equality.
Ikiwa ni siku ambayo inaadhimishwa kote ulimwenguni kwa lengo la kuangazia changamoto za mtoto msichana, swala ibuka ni je, ni jinsi gani haki za mtoto msichana zinalindwa? Na je, mikakati ya serikali itatekelezwa? Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe, Wikendi.